Kwa sasa macho na masikio ya Watanzania yameelekezwa kwa mke wa marehemu Mrema, watu wakitaka kujua je, ni kipi kinachofuata baada ya kuondokewa na mumewe? Familia itamkubali ama ni vipi? Right? E bwana, leo mimi nimekuandalia package nzima kwa sababu tunafahamu marehemu Mrema alifariki siku kama 6 hivi zilizopita. Kwa hiyo mpaka hii leo nitakujuza ambacho kinaendelea kati ya mke aliyekuwa mkewe na familia. Yes, okay. Haya ndo mastori ya Bongo bwana. Subscribe kama bado hujafanya hivyo, kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya. Yes, tunafahamu marehemu Mrema alikuwa ni mwenyekiti wa TLP Taifa, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya parole nchini Tanzania. By the way, pia marehemu Mrema alishawahi kuwa waziri wa mambo ya nje ya nchi ya Tanzania na alifunga ndoa March 24 mwaka 2022 katika parokia ya Uomboni kijijini kwake Kiraracha mkoani Kilimanjaro. Mrema alifunga ndoa hiyo baada ya kumpoteza aliyekuwa mke wake Rose Mrema aliyefariki dunia mwaka jana, yani 2021. Yes, Mrema alisema kwamba amepata binti mdogo, yani mwenye umri mdogo, mweupe, ambaye ni chaguo lake na watafunga pingu za maisha mara baada ya kufuata taratibu zote za kanisa pamoja na ulipaji wa mahari. Okay, mzee Mrema bwana huyu ambaye yeye amezaliwa mwaka 1944 alimpata binti mdogo kwelikweli ambaye akadai ni chaguo lake, binti mweupe mzuri na mrembo, au sio? Kama unavyomuona kwenye picha hapa. Yes, bwana, sasa hivi sasa tunafahamu Mrema ni marehemu na watu wanataka kujua, je, vipi kuhusiana na mali za urithi? Mke wa marehemu Mrema itakuwaje hapo? Familia itakubali kumpokea ama ni vipi? Na huu ndo wakati ambao mimi nataka nikujuze, si ndio? Mrema bana alifariki dunia Agosti 21 mwaka 2022 majira ya saa 6 hivi na dakika 15 asubuhi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, Daresalaam. Na tangu kufariki kwake mpaka hii leo zimekwisha pita kama siku 6 hivi. Sasa basi, taarifa ambazo zinatoka katika vyanzo vya kuaminika kabisa kutoka ndani kabisa panakupa za ndani ni kwamba familia ya Mrema imemkataa mwanamke yule ambaye alifunga ndoa na marehemu Mrema, right? Ye bwana, habari zinadai kwamba familia imechomoa mpaka matairi ya gari ambayo alikuwa akiitumia huyo mke wa marehemu, eti kisa tu asisafiri, yani asiitumie tena gari hiyo, asifanyie shughuli yoyote ile. So gari hivi sasa imewekwa juu ya mawe, imechomolewa matairi, hakuna kufanyia chochote. Hizo ni taarifa za awali kabisa, sisi tutazidi kukujuza kinachoendelea. Okay, jinsi ilivyo ni kama namna ambavyo unaiona hapo, hiyo ndinga ambayo iko juu ya mawe haina hata tairi moja, na inadaiwa kwamba watoto wamemtenga huyo mama yao wa kambo ambaye kwa jina anaitwa Doreen, yani kwamba hawataki achukue chochote cha baba yao. Yes bwana, mambo ndo yapo hivyo, au sio? Yo, tutazidi kukupa updates zote kutokea katika familia hiyo. So subscribe channel hii right now kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na mastori yote ya burudani. Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya. Hizi ni exclusive mastori ya Bongo. Subscribe right now. Yao, naitwa Charles Kills. Chao chao.